Zari The Bosslady si mtu wa mchezo mchezo, pesa iko, kwa sababu alichokifanya ni kuonesha jeuri ya pesa, akiwa tayari na fleet ama msululu wa magari mengi katika sehemu yake ya kupakia, basi kaamua kuongeza gari nyingine mpya. Hii ni gari aina ya Mercedes Benz GLE 43, gari fulani hivi jeupe la kishua kweli kweli. Na muda mfupi baada ya kuwa amenunua gari hilo, tayari ameshaweka plate number binafsi ambazo kama unafahamu kwamba gari zake zote zimeandikwa Zari, kwa sababu yeye huwa haweki plate number za kawaida. Na alichokifanya ni kwamba kuna video ambazo amezipost kupitia page za watoto wake. Katika post ya Tiffah kuna post ambayo inaonyesha Tiffah akiwa anavuta begi hili na gari inaonekana hii tayari ikiwa imewekewa hizo plate number. Halafu kwenye caption pameandikwa so we are her stress, she just got rid of us. Ni kama alikuwa anawapeleka sehemu mbali na nyumbani na vitu kama hivyo. Hiki ndicho ambacho kimeandikwa katika page ya Tiffah. Lakini pia katika Insta story kuna video hii ambayo unaiona, anaonesha sasa magari aliyonayo sasa hivi. Kuna Range pale, kuna Mercedes nyingine, kuna hiyo mpya. Kiukweli Zari ana gari nyingi sana. Kwa hiyo kwa kununua hii Mercedes Benz ambayo ni GLE 43, ile sehemu yake ya kupakia magari imeongezeka zaidi. So nimeangalia mtandaoni hapa ili kuona gari kama hili linauzwa kiasi gani, bei yake ni dola ngapi, shilingi ngapi. Inacheza kwenye dola 70,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 161. Na hii ni gharama ambayo kwenye mtandao. So pengine ukiongeza na masuala ya ushuru kulingana na jinsi alivyoinunua ama showroom aliyonunulia, gharama yake ndo hapo 160, 70 labda mpaka 80 huko, kwa sababu sio gari la bei che. Na katika picha yake mwenyewe, by the way, ameposti picha akiwa amekaa katika gari hilo. Ameandika tu caption ya kawaida akisema, "Nobody watches you harder than the people that can't stand you. They are the biggest low-key followers slash fans. Have a blessed Friday." So ameiposti hiyo jana, na kiukweli hili gari la kishua sana. Hongera sana kwa Mama T, na mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.